Nikiamini hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee.
Ni wakati wa kwenda kuomba. Wakati huu yako mambo ambayo lazima tumwambie Bwana, na tunapokwenda katika maombi tutengeneze urafiki wa watu wawili wawili, kwa kuwa mazingira yetu tunaweza tukashindwa kugawanyika, tunaweza tukaomba tukiwa tumesimama, lakini tukiwa tumegeukiana wawili wawili, tumeshikana mikono, maana Mungu anapenda ushirika. Na mkiweza kudiskasi mambo ambayo unaweza ukamwambia mwenzako kuombea dakika moja, na ikiwezekana omba na mtu ambaye hata haufahamu kabisa. Usiombe na yule mtu ambaye kila saa uko naye. Tafuta tu, unaweza kupata kamrudiko kidogo wakati tunamalizia beti la mwisho. Mwambie mambo ambayo unataka akuombee na wewe umuombee. Lakini kwa kuwa kuna yale ambayo huwezi mwenzako ukamwambia wakati anaomba, jifunze huwa kuomba kimoyomoyo wengine wanapoomba. Yaani moja ya kitu ambacho ni vizuri kwenye maombi, wakati hata mhudumu anaomba hapa, usiache hiyo nafasi ipite wewe tu ukiwa uko kimya. Omba moyoni mwako.